Vita iliyopo kati ya Aziz Ki na Feisal, wewe unaizungumziaje?
Kwa upande wetu sisi tukiwa kama mashabiki wa Azizi na mtu ambaye tunamwamini kwenye timu yetu, kwanza hatuna vita. Sisi sasa tunachoangalia ni kombe letu, jinsi ya kushangilia sherehe za ubingwa, ila sasa wachambuzi ndo wanaweka vita. Ndio maana unaona Azizi hana pressure kutoka kukamlipa bao moja la penalty kamuongezea na lingine ya 17. Kwa hiyo kazi kwake, na bado kila mtu ana mechi mbili, hata mwisho wa siku na atajulikana top scorer ni nani.
Tuzungumzie sasa sherehe za ubingwa. Leo tumesikia kidogo Ally Kamwe alikuwa anachombeza chombeza. Mmejipangaje nyinyi kama mashabiki na nyinyi mna plani zenu jinsi ya kusherehekea ubingwa?
Ubingwa tunao na tunatamba nao, na sisi ndo watu wenyewe wa kusherehekea huo ubingwa. Unadhani anaweza akasherehekea peke yao uongozi? Yaani sisi ndo mabingwa wenyewe na ndo tunafanyiwa hizo sherehe pamoja na wachezaji wetu. Kwa hiyo Tanzania, sijui Dar es Salaam nzima itasimama siku ya Jumamosi tarehe 25.
Una kipi cha kuambia watani wako Simba kwa hii performance ambayo mnaionyesha? Ni kama mmewalipiza magoli ya jana.
Humu tu sisi hatujawalipa. Sisi kila mtu sasa anapambana na mechi yake, anapambana na timu zake. Wao waendelee kupambana, pambania nafasi ya pili, ajulikane nani ataondoka nani atabaki. Sisi sio level zao saizi. Kwa hiyo ukituliza masuala ya Simba utakuwa unatukosea.
Kwa hiyo ni mwendo wa umu tu.
Humu tu.